Kuutwaa mji. Amen.
Amen. Sema amen.
Amen.
Hiyo barua imeandikwa, unajua, sikiliza tumalize hapa. Hezekia alikuwa na shida moya, tawamwambia. Hezekia akaenda kutabiri siku fasi moja, kurudi kunyumba yake mke wake anakufa. Unanielewa? Sasa kulifika fasi Hezekia anaenda kuuliza Mungu, kwa nini mke wangu anakufa na kwa nini mateso yanaendelea? Mungu akamwambia, minofu yenu iko ndani ya safuria wachawi ya mchi. Eh? Hamjasoma hii fasi? Pia wewe utasikia mbona? Utasikia. Hapo sitaingilia. Sasa kuna mtu alikuwa ameandika barua kwa Hezekia, nabii. Nabii hapo anasema nini? Nabii. Nabii anafanya nini? Anateseka. Nabii anateseka. Hebu mnaelewa vizuri? Sasa barua inamfikia akasema, sikiliza. Hata ufanyaje, yule mfalme wa Israeli alimwandikia, hata ufanyaje, Mungu wako hawezi kuokoa kwa mikono yangu. Ni kama wewe wanakuziaki, wanakucheka. Wewe unadhani tangu unaomba Mungu utatoka utaendelea wewe. Mwenye anakucheka hana kitu. Oh my God. Mwenye anakudharau unamshindia na umbo, uko wa mzuri zaidi. Lakini anakuambia hata ufanyaje hautatoka kwa mikono yangu wewe. Wewe utaenda wapi wewe? Hebu unaelewa mzuri zaidi. Kuna watu wengine wanalia wakasema, Mungu kwa nini tunateseka? Lakini pastor, nadhani sasa aliokoka walikuwa wanamcheka. Haleluya. Huyu atafika wapi huyu? Haleluya. Utarudia tena hapa. Haleluya.
Tunamupa mwezi mmoja tu.
Miezi moja wewe utaendelea wapi? Yaani kuna watu, haleluya, wanajua hao ndio walitufunga si? Haleluya. Sasa wakati unaanza omba sana wanaanza kukucheka, wanaanza kukudharau.
Amen.
Tangu ushaomba unafanya nini? Unaendelea wapi? Unafikia wapi? Hebu unaelewa vizuri? Yaani wanajua hao ndio wanafanya nini? Wanakutesa.
Pesa.
Hebu unaelewa vizuri? Tuko pamoja?
Ndiyo.
Haleluya. Sema Bwana Yesu, nachoka na hao watu.
Amen. Bwana Yesu, nachoka na hawa watu, nachoka na hawa watu, wananisumbua sana.
Nachoka na hao watu. Wananisumbua sana. Sasa leo ikuwe mwisho.
Sasa leo ikuwe mwisho.
Sikiliza, yaani unaikiri kwa uwezo na inakuwa na uwezo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema naona hii barua. Hezekia anasoma barua na tetemeka. Ndio maana nataka kuambia kanisa hili. Unajua katika ulimwengu tunapokuwa nayo kuna watu wanatumikia shetani kwa roho na mwili. Haleluya.
Ndio.
Hata hapa kanisani mchawi wewe ujiulize kwa nini mchawi akimbiake kanisa?
Hawalalaki.
Hata unaomba moto aina gani? Ya endi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna wachawi ambao hata mnaomba fire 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 aendi.
Wako tu.
Haleluya. Yeye ni mtu ambaye shetani anamtia kanisani juu ya kucheki kanisa.
Hawatikisike.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaona siku moja nikaombea, nikafanya mkutano wa ufungulivu. Naomba, naona Mungu akaniambia kuna mchawi mmoja alikuja hapa kabisa. Na mimi naenda pole pole nikamshika. Nikamwambia fire, anaanguka pup, na akasimama fire, anaanguka pup. Kisha akaanza kusema acha niseme, acha niseme. Niliacha uchawi yule ya mti huko. Isi nikaingia tu kimwili, uchawi wangu huko kwa mti huko. Unaelewa vizuri? Anasema anaacha wapi? Anaacha kwa mti. Ulifanya walinituma tu ni kweli kucheki. Sasa naona nikiingia hapa na uchawi wangu italungula hapa. Nikitia kwa mti hapo karibuni hapo. Hapa nikuone kwa kimutu sasa. Haleluya. Uone ile uchawi. Haleluya. Hao watu ya familia, hao watu wanakujua kwa sababu unazaliwa uko na damu yao.
Amen.
Oh my God, uko na damu yao na wanakucheki mwanzo na nini na mwisho.
Hadi mwisho.
Na ndio maana unaona ukianza omba sana, oh, Mungu anasimamia mbele yako. Ukataifuka wanakuja tena. Haleluya. Kuna wakina wadada ambaye Mungu aliwaumba waolewe vizuri wasaidie familia.
Amen.
Unajisikia vizuri hivi? Waolewe vizuri wafanye nini?
Wasaidie familia.
Sasa kuna barua ya familia inasema huyu akiolewa ataokoa familia. Sema amen.
Amen.
Wanamlock, wanamlock, wanamlock. Haleluya. Mtoto wangu nani unaimba imba kuliko imbe ndani ya maombi. Rafiki yangu, ona binti yangu, rafiki yangu, ona mtoto mdogo. No, we prayer, Mungu afungue maisha. Sema amen. Kuna wakijana wengine anasoma kuhusu asaidie familia.
Amen.
Lakini kwa sababu ya barua ya familia, siku anamaliza familia anakuwa mlevi au kazi hamna.
Kanisa, tusije kanisani so kwa kutembea tu.
Mm.
No. No.
Mm.
No, no.
Mm.
Wadada mko hapa. Haleluya.
Amen.
Usijione kwa kioo na mirror.
Mm.
Leo utajiona huko mrembo.
Mm.
Uliza wewe mzee alikuwa na mwili kushindia yako wewe. Sasa hiyo mwili leo inaregea, inabunguruka tu.
Mm. Alikuwaka mrembo. Mm.
Machafu na kwa mimi nina form. Anasema form.
Eh.
Yeah? Kama hilo mnasema hivi.
Mm.
Sikiliza wewe. Aulize mama yako. Sikiliza mama yako aliyokuzaa. Sasa hivi alikuwa na mzuri kuliko ya kwako ile.
Mm.
Haleluya. Sasa yameregea kama sijui kama unajua kama majani ya sukuma wiki nasimama hivi kwa mti nasimama hivi.
Amen.
Jua kaipiga nafanya.
Mm. Ikapigwa na jua.
Wampa. Hiyo mambo ikuache. Sema amen.
Amen.
Ah, sema amen bien.
Amen.
Sasa nitakusikilia haya. Bana kusikia haya wewe niwaambie juu kulume wewe.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Tunataka hiyo barua ya tesa. Hiyo barua ya fanya nini? Ya tesa. Ukiona mume wako uende muulize, mume wangu kwa nini tatuendelee? Atakwambia ni uchumi ya Kenya imeharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Atasema nini?
Uchumi ya Kenya.
Hata wakati uchumi ulikuwa mzuri, wako tu ilikuwa tu uchumi ya Kenya inaharibika.
Mm.
Haleluya. Kumbe uchumi sio unaharibika, ni wewe kwenu ni hivyo. Barua ni kazi. Sema haleluya.
Amen. Amen.
Tuko pamoja.
Ndio.
Ambia mwenzako wiki hii usikose. Mwambie.
Wiki hii usikose.
Hii wiki hii ni kulunguza barua tena.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema hii wiki hii tastaki barua yao
Hii wiki hii nitastaki barua yao kwa Mungu aliye hai.
kwa Mungu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Tukaendelea kusoma, Mungu atatuma malaika, akatuma malaika. Acha Mungu atume malaika kwa kijiji ya kwenu.
Amen.
Acha Mungu atume malaika kwa familia yako.
Amen.
Acha Mungu atume malaika kuvunja hiyo barua. Acha Mungu alunguze hiyo barua. Acha Mungu alunguze ile barua.
Amen.
Acha Mungu alunguze ile barua.
Amen.
Hebu mbele kuomba sasa, tutoe sadaka. Haleluya.
Amen.
Lakini nimeadhibiwa hivi, mnifuate vizuri. Tuna makesha ya miujiza. Ambia mwenzako makesha ya miujiza.
Mm.
Kama unakosa basi pole sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo makesha unaanza mbele, tutaomba mpaka asubuhi, mwangaza ya asubuhi ndio naenda kwako.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ukule mingi sana, ushibe ugali nyingi sana.
Sana.
Kula nyingi sana. Nasema nini? Ukule sana.
Mm.
Sikwambia ufunge, nakwambia tu wewe kula sana na ukuwe na chupa ya maji yako ya kukunywa, kwa sababu utaomba mpaka asubuhi.
Sana. Mm. Kieleweke.
Hii kieleweki. Haleluya.
Eh.
Mpaka Mungu unaenda lala unaona maono. Sema amen.
Amen.
Wanani niko karibu na mie, sema amen.
Amen.
Sasa sikiliza kitu yenye Mungu ananiambia tufanye. Hiyo barua ya kwanza tulibomoa, si vile?
Mm.
Tulikuwa bado tumaliza kubomoa.
Mm.
Tulikuwa bado tumaliza kubomoa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kwenda tena kwako. Haleluya.
Amen.
Wikala kama mume wako anaokoka asipookoka, umuulize habari ya kwao. Sema amen.
Amen.
Baada ya hiyo mwandike tena barua ya pili. Sema amen.
Mm. Amen.
Naandika barua ya pili. Nasema papa, uniambie kwanza papa. Wewe ulikuwa kama hivi. Sasa si pastor anasema hivi, anasema sasa baba, tuanze kulunguza barua ya watoto wetu. Sema amen.
Amen.
Ni unaandika tu ile tuliandika ya kusema ile negative. Haleluya.
Yenye natawala familia. Kisha hiyo barua utakuwa na barua ya tatu.
Mm.
Do you understand me?
Mm.
Barua ya tatu, hiyo barua itasema barua ya kusabia Mungu njoo hiyo hii sasa.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Yote iko kwa maandiko. Do you understand me?
Mm. Mm.
Sasa tutafanya hivi. Mungu akaniambia tufanye hivi. Barua yenyewe utaileta kila siku kwa maombi ya Wednesday. Hallelujah. Na hautaipasula.
Amen. Mm.
Unasikia mzuri hivi? Hautaipasula, tutaipasua Friday usiku na Sunday. You understand me?
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Sasa mkila barua tutatia yako, tutafanya kitu mwa sahihi. Mkila basha utaenda nao kwako, utarudisha leo Sunday, si ndio nasema Sunday, urudishe Sunday.
Eh. Mm.
For what nasema hivi? Wakati sio faa, wakati ya magumu ndio Mungu anaonekana. Sema amen.
Amen.
Hapana wakati ya raha, no. Wakati ya magumu. Hii story nawaambia ni story ina miujiza sana. Amen.
Amen.
Utafanya hivi. Wewe mwenyewe unajua barua yako unatia 1000. Hebu na mimi nitatia yangu. Unaitia juu ya familia yako. Mimi nakuswali swali moja, mbele tuingie kwa maombi. Leo tutaomba sana. Wameshavunja maviti hapa. Unavunja kitu na unaleta kiti. Sema amen.
Amen.
Ukavunja kiti nafanya nini?
Unaleta kiti.
Sasa makiti navunjika kwa deliverance hapa mayai.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Nipe kwa basha moja nikuoneshe. Patie kwa basha moja. Patie kwa basha. Hii ni yangu hii. Na watoto watatu mimi. Hapana mingi. Mmoja kwa miaka 18, mwingine miaka 10 na mwingine miaka 5. Oh, mimi nazaa. Haleluya.
Amen.
Sasa kama mimi hapa ni mgeni hapa kwenu. Na pesa yangu hapa tachia 1000 hapa. Kisha naandika barua ya kwetu. Haleluya.
Amen.
Hiyo barua naandika jina langu, natia barua. Siku moja nikaingia familia moja. Ninaanza ananiita niende niombee yule dada huyu alikuwa paralizai, ana miguu yote imepoza. Sasa mimi naingia hivyo. Nasikia nataka anza omba, nasikia mama mmoja pembeni yake akasema, "Hey, pastor, subiri kwanza kidogo. Wait." Akasema, "Huyu hawezi tembea. Hata tembeaka." Nikamwambia, "Wewe ni nani yake?" Akasema, "Mimi ni nyanya yake." "Eh, kweli kabisa eh." Inakuwa kama mtu ananichuma ananigonga mkuki. Haleluya. Nikasema kabisa. Nikagundua, nikamwambia mwenyewe nilikuwa nani, nikasema unaona huyu ndio anatesa maisha ya huyu. Hebu naelewa mzuri zaidi. Anatesa maisha ya hata tembea ndio. Kweli kabisa eh. Hata tembea eh. Huyu tayari. Tena anasema na raha. Asemi kwa huzuni, anasema na raha. Huyu ni tayari. Hapo niliona Mungu akanitumia. Nikasimama kwa mlango wa room nikamuita Mama Shebe njoo. Si mama kuomba kwa jina la Yesu. Mama Shebe njoo. Naona mtu alikuwa analala anekaa, kisha naona mtu anaanza simama hivi. Hivi anasimama. Nikaangalia yule mama. Nikasema Bwana Yesu, mama, baba uko mzuri? Mimi nakwaka sina haya, sina boga. Ah, Mama Shebe njoo nikute hapo. Mama anatosha mguu wa kwanza, mguu wa pili, wa tatu nasikia chena katika. Haleluya. Sali fika sehemu ambayo nilikuwa. Haleluya. Mama huyu akatia kichwa chini mpaka nini nitoke mule nyumba yao. Kuna watu wanajua shina au mzizi au foundation ya kuteseka yeye. Kama unawaachilia wanaendelea. Lazima wakuachilie wewe uendelee na nyumba yako endelee na watoto wako waendelee na mambo yako yaendelee, kwa sababu ulikombolewa na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Uko unastahili kuwa huru, unastahili kuwa na benediction, unastahili kuwa na powerful. Unaelewa? Yes, picha ya mwisho tusome. Barua ya mwisho ni hii. The Chronic. Wanaita nini? Mambo ya yes. Mambo ya siku au mambo ya nyakati ya pili. Mstari yake ya sura yake ya 32 mstari ya 16 hadi 17.
Namalizia hapa, tunaomba Mungu. Wiki hii tunasonga mbele na mambo ya barua. Sema amen. Hii Friday tuliomba hatukumaliza. Umeelewa mzuri zaidi? Lazima tutapasua barua ambayo inawekwa kwa damu. Sema amen. Aha, soma kwa jina la Yesu.
Mambo
32 16.
Mambo ya Nyakati wa Pili 32 mstari wake wa 16.
Hadi 17.
Neno la Bwana linasema hivi. Mambo ya Nyakati wa Pili 32 mstari wa 16. Na watumishi wake wakazidi kusema juu ya Bwana Mungu na juu ya Hezekia mtumishi wake. 17.
Ofisi au kwa kazi, mtu wa mashetani hata mpendaka Yesu. Chief, huyu mtu ananisumbua sana. Ewa, alikukosea? Hapana. Sasa mimi simtakaki huyu bwana. Oh, eti mnitoshe hapa mtume plot nyingine. Kwa sababu wewe kuingia kwako moto, akikuona kwa macho moto, kukala kwako moto, kukula moto, kuongea kwako moto, kuona macho moto, nguo yako moto.
Moto, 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 moto.
Na pesa yako moto.
Fire, fire.
Haleluya. Yaani akikaa pamoja na wewe, mapepo naenda mbali, anabakia mtu mtu tu.
Amen.
Sasa wewe tunakwambia tutakukula wewe, toka hapo kwa hiyo kazi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa kama Bible inasema yo, unaona hii Biblia hii, kuna wale wanaishi baraka kwa hii Biblia. Ndio hapana?
Ndio.
Kuna wale ambao wanajenga juu ya hii Biblia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa shida yetu ni nini? Lazima upende Mungu na kujua siri, kufunuliwa siri. So kwa nini wewe tu peke yenu unaona zero, wa ndugu yako zero?
Ndio.
Tena kuliko wakupende kisha wabadilike. Imagine. Juu ya nini? Hiyo barua inasema hawezi jenga nini nyumba wala shamba.
Nyumba.
Ndio naona so situkane. Sisi watu ambao tunateseka hatuna maisha, ndio tunaishi miaka 75, 80, hatukufe mbio. Serious, sisi ambao tunateseka maisha hatukufe.
Amen.
Unaishi miaka 80, 18 unaendelea. Haleluya. Na ule mwenye ana maisha mazuri anakufa mbio.
90.
Ehe, ndio hapana. Haleluya. Wakiona kabwana kako kiko na maisha mzima kakaua haraka sana. Juu kweli waliandika kama mwezi kana mwanaume miaka mingi wewe. Au ndiye barua familia. Oh, wewe mwenyewe una bwana mume sema nitazeeka na mume wangu mpaka mwisho.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana unaona unakufa kufa mbio, unakufa au gonji sana, lakini wao na maisha mazuri. Haleluya. Ya familia 45, 80, 50 biu. Haleluya. 70 ni neema.
Amen.
Haleluya. Ama anaenda kufa mali ishafanya nini? Ishaenda. Anasema tuishi ndani ya nini? Ndani ya nini? Yakobo aliishi ndani ya nini? Sasa soma Biblia wewe. Hakuna mtu anateseka kwa maisha yake yote mpaka kufa kama Yakobo. Yakobo alilala kunyumba jiwe, alilala kunyumba nini? Ya hema.
Hema, hema.
Anaenda lala kunyumba ya jiwe kwa wapi? Kwa Yosefu. Tusome maandiko. Tusome maandiko. Sema amen.
Amen.
Mwanzo 47 mstari wa 7 hadi 10. Sema amen. Sema leo hii. Sema mzuri leo hii.
Leo hii iba mume wangu, ya kwao mke wangu, ya kwao babu yangu, ya kwao mama yangu, hiyo barua hii leo itaniacha tena, itaniacha.
Hii barua ya familia Yakobo mke wangu, Yakobo babu yangu, Yakobo mamu yangu. Sema hiyo barua hiyo. Leo itaniacha. Tena itaniacha. Sema Bwana Yesu, barua hii ilifunga baba yangu, ilifunga mama yangu, ikafunga ndugu zangu.
Bwana Yesu, barua hii ilifunga baba yangu, ilifunga mama yangu, ikafunga wandugu zangu.
Sasa mie hiyo barua hautakuwa na uwezo.
Sasa mimi hiyo barua hautakuwa na uwezo.
Haleluya.
Amen.
Aha, soma kwa haraka.
Mwanzo
7:9 nasema nini? Aha, sikiliza.
47:7 inasema, Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao.
Aha.
Yakobo akambariki Farao.
Yakobo akafanya nini?
Akambariki Farao.
Akabariki mtu wa mashetani. Ah, do you understand? Ya Farao ni mtu wa nani? Ya mashetani.
Mashetani.
Yosefu akaambia Farao, Farao, ubarikiwe Farao. Sikia jibu ya Farao.
8. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za kuishi kwako ni ngapi?
Ehe. Je, ni ngapi?
9 inasema Yakobo akamjibu Farao, siku 130 zimekuwa chache, tena za taabu, tena za taabu, tena za taabu,
Aha. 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 Zinakuwa tena na nini? Repeat tena ni ya nini? Sasa mtu mwenyewe aliona maono, akapigana na malaika, akaona ndoto, akaongea na Mungu mbele ya Farao akasema, mimi maisha yangu ni nini? Ni mubaya tena ni nini?
ya taabu,
Ta. Kifungo aiangalie kifungo ya familia ni mubaya, afadhali kufa. Aha, endelea.
wala hazikufikia siku za maisha ya baba zangu katika siku za kuishi kwao.
Aha. Sorry, wala haikufikia,
Siku ya maisha ya baba zangu.
ni kusema wala haikufikia siku ya maisha ya baba yangu. Ni kusema nini? Yaani mateso yake ilikuwa zaidi kuliko ya baba yake.
Ya mateso ya babu zake yake.
Unaelewa vizuri zaidi? Haleluya.
Amen.
Yaani yeye anateseka sana kuliko Abraham, kuliko Isaka, kuliko ya.
Kuliko babu yake.
Haleluya. Unaelewa vizuri? Yaani yeye yake napita hatua. Oh my God. Haleluya.
Amen.
Ulimwengu ya giza inachagulaka. Tena wenjo mtoto wa kwanza, wenjo unakosa mtoto wa mwisho. Yaani waloko zako wanawaita wa mama. Hello mami Shanti, my mami, wewe ndio mama yangu, wewe ndio mkubwa yangu. Oh ya, Wakongolezi wanasema yaya. Yaani mkubwa anajileta mdogo, mdogo ukana pesa wanakuita yaya. Eh? Haleluya. Amen. Unanielewa mzuri hilo? Jamani, maisha ya tabu haiko kupenda ya mwanadamu. Sikia mzuri. Maisha yote ya tabu wakati uko nje ya Kristo ni sawa. Ukapokuwa ndani ya Kristo, hiyo sio maisha yako tena. Hadi nini mna limited Mungu? Nasema hii ndio Mungu anaweza jibia. Hii Mungu hawezi. Namaliza 10, tuendelee nimalize. Chia picha, chia picha.
10 inasema Yakobo akambariki Farao,
Yakobo akambariki Farao,
akatoka mbele ya Farao.
Amen. Badilisha picha.
Amen.
Haleluya. Hapa kwa desturi, sikiliza. Kwa desturi ya mtu anaokubariki utasema nini? Amen. Nashukuru. Yaani unielewe. Naenda kwa haraka juu tuombe 20 minutes. Haleluya.
Amen.
Joseph akamwambia nani? Farao, baba yangu anakuja. Sasa Farao amefikiri kwa kichwa yake kusema jinsi Yosefu anafanya mambo makubwa kama huyu. Sasa baba yake iko level ya juu kuliko ayo.
Ya juu Yusufu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa Farao anangoja aone nani? Baba ya nani?
Ya Yusufu.
Ya Yusufu. Sasa sana aona baba ya Yusufu. Njoo huyu mzee huyu. Huyu baba ya Yusufu. Maisha hamna, hali mbovu. Haleluya.
Amen.
Sasa Farao akauliza, huyu njoo baba yake ya Yusufu.
Ya Yusufu. Waziri mkuu.
Yaani Farao anajua ya kwamba ukiwa mtoto ya munganga mkuu na wewe baba yako na Farao anajua kama mtoto iko hivi, yaani baba iko juu sana.
Juu.
Hebu unaelewa vizuri zaidi? Kwa nini mtoto wa general wanamheshimu? Jua baba yake ni nani?
Ni general.
Wanaona nani?
Baba yake.
Wakiona mtoto wanaona nani?
Baba yake.
Baba azima vile. Sasa Farao anaona mtoto, anangoja aone nani?
Baba.
Sasa kwa kuona baba, Farao anajiuliza, ni huyu ama haiko huyu?
Ama siye.
Yakobo kwa haraka yake anakuja. Mungu akubariki sana Farao. Farao angeitika asema asante sana kwa baraka. Lakini Farao hakuitika. Anamcheki kuanzia kwa mguu mpaka kwa nywele, anarudisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, anasema la. Wewe ndiye baba yake ya Joseph. Anasema ehe, acha kwa nikuulize swali. Miaka yako ya kuishi ni miaka ngapi? Juu ni yule mateso. Akasema miaka 30 na 135 kama vile.
Ishi.
Haleluya. Tena Yakobo kuliko nyamaze kimya. Haleluya. Ukitaka mtu akutoshee siri ya familia, songa ugali na kuku utie hapo, na chupa ya maziwa utie hapo, na chupa nini unatia hapo, utasikia mtu anasema mami, shangazi huko ndia alisema wewe mbaya sana huyo. Unajua huyo mtu huyo anaanza kutoa siri kwa sababu ya chakula. Haleluya. Hebu unanielewa mzuri zaidi. Ukitaka ujue siri ya mtu ya familia, leta tu ugali, chai, peleke nafasi nzuri ya kule.
Hapana chai, ugali na kuku.
Ugali na chipsi.
Hapana chai.
Haleluya. Hai, anaanza yeye peke.
Amen.
Unajua hiyo siku nitumaka pesa siku fulani, ile siku alisemaka hivi, ile nene nene, ile nene nene, juu ya chakula. Wewe bwana marafiki. Wewe unataka kujua mtu hata naingia kwako, tia tu chakula hapo. Haleluya.
Amen.
Anakula, atatoa siri yo.
Yote
Na wakubwa hawa wakiweka wakitaka kukuweza wewe, ajue siri ya chief yako. I come in my house na yeye chief aliniita. Sasa okay, chukua 100,000 hii kwanza. Chief, unajua director yangu huko anasemaka hivi na yaani kuna kitu ambacho inatoa siri ya mtu. Kuna vitu vinatoa siri ya nani?
ya mtu
Nini Yakobo? Miaka yako ya kuishi kuliko Yakobo aseme miaka yangu ni ya, anaanza toa siri yeye peke yake. Mimi ndio nateseka mubaya kuliko hata bababu yangu. Jameni, barua ya familia, kuna ile ya bachawi ya familia, kuna yale inachagua watoto na kuna yale inafunga familia mzima.
mzima. Amen.
Sasa wewe ujiulize, huyu anafikiria maisha, huyu iko tu my God, oh my God, oh my God, oh my God. So, unajua kitu moja sasa Wakristo ni nini? Wakristo hawachunguzi maisha ya ndani. Na Wakristo wanaogopa prayers. Unakata tumaini. Nafanya nini? Unakata tumaini. Sikiliza, kama huyu ameshindwa, sio wewe. Halo? Sio wewe.
Yake.
Sasa huyu ameshindwa. Naomba sana. Nani anakuambia naomba sana kuliko wewe? Unajua familia ya Afrika na Ulaya, kila familia ina maneno yake.
Yake.
Sasa tunamwambia kuja uombe. Kuja uombe. Alifuata, lakini hii masharti ya familia yanafanya yanawafunga kwa sababu barua iliandikiwa kwa familia. So tunaendelea kuangalia wenu. Sikiliza, hata watu wanasema Yakobo, tia picha bwana. Hata watu wanasema Yakobo. Many. Oh my God. Sasa nibaki na hapa sasa hao. Oh my God. Nini huko? Hallelujah.
Amen.
Kuna watu ambao unajiswali kwa nini imenifikia hivyo? What mama? Hallelujah.
Amen.
Kuna watu, mtu mmoja anaweza kushika, haleluya, maisha ya familia mzima.
Amen.
Na ipata mzuri zaidi. Mtu mmoja anaweza shika, haleluya, maisha ya familia mzima. So wewe huyu anaomba Mungu, Mungu, kwa nini maisha yangu haiendelee? Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Baba, haleluya.
Amen.
Na huyu anafikiria kwa nini sijenge nyumba?
Nyumba.
Oh my God. Sema amen.
Amen.
Nipe amen tuendelee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana hata mume wako anaweza kuwa na pesa. My idea, tuuze ulongo tujenge. Wait, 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 wait. Haleluya. Muda bado tutajenga, tutanunua.
Amen.
Haleluya. Yaani problem sio yeye, Ni barua ya familia ambayo mtu anashika, aliuzia familia yake, anasema no and no, hawawezi kujenga nyumba.
Nyumba.
Unaelewa vizuri zaidi? Yaani wakisema hawezi kujenga nyumba, hata una bilioni utapenda upate nafasi ya kulipa kwa rent ya pesa mingi zaidi. Kujenga nyumba ni kujenga maisha. Oh my God, hallelujah.
Amen.
And next time amesema hauwezi kujenga nini?
Nyumba.
Maisha. Hauwezi kujenga nyumba. Nyumba kuna house ya kulala na nyumba ina azi ya mke kujenga uzao. Haleluya.
Amen.
Wewe hautazengaka uzao
Uzao
ama ndani ya kizazi chako wewe utazaa, hakutakuwa mtu wa Sije kama mnaifuata mzuri.
wa akili.
Pepe ya Bwana kama tuko pamoja. Alo, cha mkono juu. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndio shida ya Wakristo wengi kanisani, hawajui. Lakini kwa huruma ya Mungu aliye hai ndio akatuma Yeremia kwa Warekabiti, kwenda uambie hii habari, kwenda utasikia siri yao. Kwa Wakristo wengine siri ya familia, haleluya, inawatesa sana, hajue nini inaacha yeye haiendelee.
Amen.
Oh my God, mimi naomba wewe, mimi nafanya cha kumi, mimi nafanya hivi, so for what? Maisha yangu haiendelee. Yaani kuna mtu anaikalia familia, kuna mtu anafanya nini?
Anaikalia familia.
Anafanya nini?
Anaikalia familia.
Kuna barua ingine wewe unaikuta kwenu, na ndio maana wakati unaokoka, haleluya, wanaanza vita na wewe kwa kuwa wewe ukitoweka, haleluya, ndugu zako naye watatoweka, mdogo yako atatoweka, kwa sababu wewe unakuwa picha ya kuwaonesha tangu nimeokoka maisha yangu yanabadilika.
Amen. Amen.
Na wanasema haha, tangu pia Peter ametoka kwa hii maisha, ona maisha yake yanabadilika, lazima tuende na yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisani so haiko tu fasi ya kuworship. No, kanisani ni fasi ya kuambia Mungu kwa nini. Oh my God, my God, my God.
Amen.
Ya kusema nini? Mungu kwa nini?
Kwa nini?
Kama jinsi pastor anasema nilikuwa nini? Sana anakaribisha mkutano, anasema eti ulikuwa nini? Mlevi. Haleluya. So, wakati alikuwa mlevi, alikuwa na kitu?
Hapana.
Nothing. Haleluya. Na kwa ulevi yake familia ilifanya nini? Ilipenda juu unauzia nao pombe. Sasa wakati naokoka sasa wadui. Na spirit inakuwa adui. Haleluya. So hata nikuswali swali moja. Kwa nini mtu anakunywa chupa 10 ya bia halewi? Haleluya, ndio. Alewe sababu gani?
Kapepo kakona kanameza.
Anakunya chupa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Pindi mzima iko huu. Haleluya. Sio yeye anakunya, au mababu yake wa daimon ndio anakunya. Yata leo kama wale wa daimon wa kwao wanalewa. Haleluya. Njoo yake na yeye nini naye yafanya nini? Analewa. Hapo jamaa ni kibonge baba. Huyu jamaa anakunya bila ni kibonge hapana. Yaani kwao yeye ndio anabeba hiyo mzigo ya daimon. Ile barua inafanya yeye. Oh my God. Oh.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kila mara hawezi kuwa Mkristo pasipo kuchunguza maisha yako.
Yako.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaona kama mzee anasema alikuwa mlevi. Ni kusema wanaweti. Ni kusema banajua kama watoto wake wote wanaishi kwa umbrella yake. Ese unanielewa mzee?
Ndio.
Anasema sasa huyu hakuna gisi tuingie kwake kwa sababu yeye anaomba, haleluya, anafinika na mke wake na watoto wake na mali yake. Yaani umbrella yake inafinika. Tusubiri watoto wakomae. Do you understand me? Tusubiri afe. Haleluya.
Amen.
Ese unaelewa vizuri kabisa? Na ndio maana unaona kila wakati unapoomba chunguza familia. Unatoka kwa familia gani wewe? Familia kuendelea ama ya kushindwa? Angalia familia yako, angalia familia ya mume wako, utakuta kuna barua.
Barua.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanahubiri Injili. Baki tu pale. Kuna watu wanahubiri Injili. Kuna watu wanatoa unabii. Lakini so hawaendelei.
Amen.
Ndio hapana?
Ndio.
Anasoma teolojia, iko dokta kwa teolojia, anajua maandiko mwanzo mpaka ana memorize maandiko yote mkichwa.
Kichwa.
Ukitaka sema Yesu alisema Mathayo sura 5 sime. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ombeni, analeta. Mungu anasema tumita, sema Yeremia. Yaani maandiko inakuwa yote kwa mkichwa.
Yote
So angalia life yake, angalia life yake, angalia maisha yake. Basi yani na picha ya kimungu haipo.
hakuna.
Haleluya.
Amen.
Iko tu Yesu anajua, Yesu ananiona. Sasa ndio hawa watu hapa. Unajua hawa watu hapa sikatale hapana, lakini sio zoezi sasa. Utamwona anaingia kwa basi asema kwa Mungu aliniambia nianze kuombea hii basi. Nianze kuombea ba.
Basi
Jua nini?
maisha
Atuongee kanisa. Haleluya. Hajua aliingilia wapi, atatoka wapi.
anatokea wapi? Hajielewi.
Yaani wana lock maisha yao. Haleluya. Yesu sijui kama unanielewa vizuri zaidi.
Amen.
Sasa yeye sio yeye, ila ni barua ya wapi?
Ya familia.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, hii barua ya familia na leo ndio mwisho.
Hii barua ya familia leo ndio mwisho. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, barua ya familia na ikataa kabisa.
Bwana Yesu, barua ya familia na ikataa kabisa.
Barua wachawi ya familia na ikataa kabisa.
Barua ya wachawi ya familia na ikataa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua kuna watu wengine nawaambia hivi, sikiliza mimi mzuri. Unaona hawa watu wanasoma maji, wanataka ni maji.
Ni majiko.
Eh?
Ni majiko.
Magician. Haleluya. So wanasoma vitabu.
Ndio.
Ndio hapana?
Ndio.
Ni watu wa akili, eh? Haleluya. Wanasoma, anapanda premier, ni tikiti ya kwanza, tikiti ya pili, juu apite wengine kwa elimu.
Digri ya tatu.
Haleluya. Sasa sisi ambao tunasoma Bible, juu tukue banani? No, wait. Hao wanaelewa, wanasoma magic, mnielewe mzuri.
Ba docteur.
Wanasoma magic, kitabu ya magic juu ya kujua shetani kwa ndani. Oh my God. Wajue namna gani pepo ya pesa inatumika, pepo ya kuua, yani anajijua namna gani kuua mtu, na namna gani kuloga mtu, na nini. Hivyo hivyo hivyo. Sasa na sisi kama tunasoma Bible ni kujua utajiri ya Bible, ya kujua Mungu anatembea namna gani, Mungu anataka namna gani, anabariki namna gani, anainua mara ngapi, anafikisha mtu sehemu gani. Hiyo ndio maana ya Bible. Haleluya. Hata sisi ambao tunasoma Bible, maisha iko down.
Amen. Hivi
Sisi ambao tunasoma Bible, kuendelea hamuna. Sisi wenyewe tunasoma Bible, umasikini na ya inalala.
hakuna
Sasa wewe unasoma Bible kwa sababu ya kitabu kama kitabu, ama unaisoma kwa sababu ya kubadili maisha yako?
gazeti.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu ambayo wanajua Bible. Haleluya.
Amen.
Ukaangalia maisha yao, unapenda ukue kama wao. Oh my God. Oh.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu usiposoma, ukisoma Bible pasipo maombi, utakamata Bible kama historia.
Amen. Gazeti.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukasoma